Wa anharun, na kutakuwa na mito, min asalin musaffa, ya asali iliyosafishwa. Asali shekhe, asali kitu kikubwa sana. Asali kwanza hapa duniani tu peke yake, hii asali anayotengenezea nyuki tu kitu kikubwa, itakuwa asali ya peponi shekhe. Tena musaffa, Allah anasema imesafishwa kabisa, haina wadudu, haina chochote. Allahu akbar. Na asali, watukufu wa Islamu, ni kitu kikubwa. Asali ni dawa, isipokuwa tatizo kila kitu kinataka maelekezo, mpaka uwe na mtu akuelekeze. Sio ukisikia tu asali dawa basi wewe unachukua chupa nzima ile unakunywa. Hapana ndugu zangu, kila kitu kina utaratibu wake. Uwaendee wataalamu wakuelekeze kwamba hii inatumika hivi. Unaweza kutumia asali na usipone, ukawa kama yule jamaa aliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumwa tumbo, akamwambia atumie asali, akatumia asali, akaenda kwa bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimetumia asali lakini sijapona. Akamwambia sadaqa Allahu wa kadhaba batnuk, Mungu kasema kweli, ila tumbo lako limesema uongo. Hakutumia inavyotakiwa. Mungu kasema fihi shifaun linnas, katika kinywaji cha asali hupatikana dawa kwa ajili ya watu. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajar wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kwenda kinyume. Allah akishasema fihi shifaun linnas, hapo ndio mahalu shahid. Lakini kila kitu watukufu wa Islamu kina utaalamu wake. Hakuna kitu kinajiendea tu hivi hivi, lazima fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui ulizeni wenye kujua. Asali hii ya duniani tu dawa, seuzi hiyo ya peponi tena. Kwanza peponi hakuna kuumwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi, lakini hatuwezi kuingia peponi watukufu wa Islamu mpaka tuwe wacha Mungu.